Asante sana. Majina yangu mimi naitwa Dr. Thuo Mathenge Noah Guku, Noah Guku, Noah Guku. Amen. Mimi niko hapa siku ya leo nikisema nimesikia Kindiki majina yake imepelekwa bungeni na bunge iko ina mjadala wa kuipitisha Kindiki. Ile kitu mimi nataka kusema siku ya leo, the president, it is the prerogative of the president to elect his running mate, his deputy president. Kindiki ni wa Mount Kenya. Mimi sitaki tuwe na vita kati ya Mount Kenya East na kati ya Mount Kenya West. Sisi yote tumeuliza watu yote wapendane. Kama ni Kindiki atapitishwa, sisi tunauliza Kindiki akipitishwa, naye ndugu yetu Rigathi Gachagua apatiwe right yake ya justice in the courts. Kwa hivyo sisi hatuna ubaya na vile Kindiki akiwa deputy president.
Maoni yetu kama kanisa, kile ningetaka kusema ni kwamba ni right ya president kuchagua yule anataka na kubaduliwa si lazima iwe ya kwamba mtu atakaa katika uongozi, lakini kile kitu tunaomba ni kwamba sisi ni Wakenya, tusiwe tukisema sisi ni Waluo, wa Kikuyu, wa nini. We are Kenyans, na kama sisi ni Wakenya tukae kwa amani, tupendane. Kuna kile wale waliona, tunaamini ya kwamba waliongozwa na Mungu na pia kuto kusikilizana si mara ya kwanza. Hata katika Biblia kuna watu walikosa kusikilizana na mtu akaenda vyake. Kwa hivyo president ana jukumu lake la kuchagua yule anaona anastahili, na kwa sababu ameona ni Kindiki, so be it. Kile ninaomba kanisa ni kuomba mapenzi ya Mungu ifanyike katika nchi yetu, lakini wherever you go, ukienda kila mahali you are a Kenyan. Na sisi kama Nyeri tunasema sisi wote ni Wakenya, wale wote wako.
Maneno haikutushika vizuri kama wafanyibiashara. Everybody was choked kusikia Rigathi Gachagua ametupwa nje, and tunaomba nchi yetu muwe na amani kila mahali, tukianzia na Nyeri kwenye Deputy President Rigathi Gachagua alikuwa ametoka. Tunaomba watu wote, wafanyibiashara, watu wa serikali, kila mtu awe na amani kwa sababu hii nchi ni yetu na hatuwezi acha hii nchi. Kwa hivyo sisi sote tuwe na amani kama wakaaji wa nchi yetu ya Kenya.